Ukiondoa magoli yote tukasema Fei hana magoli, Aziz Ki hana magoli, au mchezaji yoyote wa Tanzania tuseme hakuna mtu ambaye ana magoli mazuri. Tunazungumza ile performance wise kwenye kikosi kwa msimu mzima. Fei the best, ndo kiungo bora kwa msimu huu na amekuwa pia na msimu bora sana. Na anastahili kupata hizo tuzo zote bora kama za msimu huu kwamba kiungo bora, lakini pia ya mchezaji bora wa msimu huu kutokana na performance ambayo ameionyesha. Kwa nini nasema anastahili kuwa kiungo bora na kuwa mchezaji bora wa msimu kuliko mchezaji mwingine yote kwenye ligi ya Tanzania? Kwa sababu anacheza pia kwenye timu ambayo squad yake ukilinganisha na Young Africans ambao ndio mabingwa, unaona kuna tofauti kubwa pia ya quality kwa mtu mmoja mmoja, kwa maana ubora mchezaji mmoja mmoja. Manake kile ambacho Faisal amekitoa kwenye klabu ya Azam FC ni yeye mchezaji. Hakuna ile kwamba amechangiwa sijui na Sopu, amechangiwa sijui na Yaya Zaidi, amechangiwa sijui na Akaminko, sijui na nani. Hawa wachezaji ukiwapima ubora wao na Faisal, bado unaona Faisal yuko juu zaidi kuliko hawa wengine kwenye kikosi cha Azam FC. Lakini ukija kwa Young Africans, Azizi ni mchezaji ambaye amefanya vizuri sana msimu huu. Amekuwa top performer kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini akigeuka kushoto kwake kuna Maxi, kulia kwake kuna Pacome Zouzoua, nyuma yake kuna Khalid Aucho, kuna Mudathir Yahya. Umeelewa? Manake ana backup ya wachezaji wengi ambao ni class A kwenye mpira wa Tanzania kwenye ubora, kiasi kwamba hafanyi kazi kubwa kama ile ambayo anafanya Faisal Salum kwenye kikosi cha Azam FC. Ndio maana nasema kwangu ni mchezaji bora msimu huu, lakini pia ni kiungo bora wa msimu huu kwenye ligi ya Tanzania kutokana na mchango mkubwa ambao ameonyesha kwenye klabu ya nini ya Azam FC. Ukiondoa magoli, ukiweka na magoli yao yote, tunakuja sasa kwenye kipengele cha pili ambacho tulianza nacho kwamba tutaangalia pia, kwa sababu watu wamelingana magoli. Haya magoli tunayatazamaje? Tunatazama ni magoli mangapi yamefunga kwenye free kick, magoli mangapi yamefunga kwenye open play, mangapi yamefunga kwenye na kichwa, mangapi huko amekuja kufunga kwenye penalty.
Lakini sasa unajua unakonleta Alex ni kama tunataka kutafuta mfungaji bora, kwa sababu ukishaanza kutemu hivyo maanake tutatafuta nani amefunga mfungaji bora, kwa sababu unatemu magoli ya penalty, free kick na nini.
Yes, ndio nakuelewa. Lakini magoli tunapozungumza mfungaji bora, utakuja pia kuangalia vitu kama hivi.
Hapo ndio tunamzungumzia mchezaji bora, unajua.
Huyo mchezaji bora, magoli si wamelingana? Sasa utasemaje huyu ni bora kuliko huyu kama na wakati wamelingana wote magoli kama hujachambua magoli?
Mimi nafikiri hapo.
Lazima uchambue magoli pia uangalie yupi ambaye amefunga magoli ambayo yanaonekana kuwa ni mepesi zaidi na yapi ambayo yanaonekana kuwa ni magumu zaidi, ambayo sasa ukija ambayo magoli ambayo tunasema ni mepesi zaidi ni yale magoli ya penalty. Ukija kwenye upande wa ufungaji bora inajulikana kwamba yule ambaye atakuwa na nini na magoli mengi zaidi ndio ambaye atakuwa mfungaji bora, sio? Lakini pia kwenye ligi hiyo hiyo zipo kanuni kwamba kuna ligi ambazo magoli ya penalti hayawekwi pembeni, sio kwamba mkilingana wote mmekuwa top scorers mtapata wote viatu. Lakini hizi zipo ligi pia ambazo mnaweza mkafungana magoli, lakini magoli ya penalti yakawa hayatazamwi, lakini zikatazamwa nini? Dakika, kwamba wamecheza dakika nyingi kuliko huyu, sio? Au labda kuna ligi zingine ambazo kuna dakika, kuna
Kwani kanuni yetu sisi inasemaje?
kanuni yetu sisi ni magoli ni
Ile kanuni ya kumpata mfungaji bora ambayo ni kanuni ya 13,
ambao sisi ni penalti, mabao mengi, inakuja penalti,
Mwenye mabao kwanza mengi, kwanza inaanza mfungaji bora ni yule mwenye mabao mengi zaidi. Wakifanana manake tunaanza kuangalia penalty, mabao machache ya penalty.
wakifanana,
Mwenye mabao machache ndo anapata, si ndio?
wakifanana,
Na ikifanana hapo pia unakuja kwenye mchezaji aliyecheza dakika chache zaidi, alafu yanakuja mabao mengi ya ugenini.
dakika chache zaidi, yes.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.